Mahali unaweza ukaingia na kutoka itakuwa ni ngumu. Mimi nakwambia ukweli, kuna sehemu unaweza ukaingia na kutoka itakuwa ni ngumu. So before hujaingia, mwambie Mungu, naomba nisaidie nisije nikaingia kwenye hili shimo baya. Halo, halo, kuna mashimo mengine sio urefu wa mashimo ya choo, hata ukitupa jiwe, yani kulisikilizia ile limeingia chumwe, unasikilizia masaa.
Hello. Hello.
Sasa niamini, ukiingia utatoka. Halo, naongea na mtu hapa.
Hello. Yes.
So kuna mashimo mengine before hujaingia, mwambie Mungu, naomba uniepushe. Kama kuna shimo lolote mbele yangu kwenye safari hii ninayoiendea, naomba hilo shimo uniepushe nalo.
Oh yes.
Anasemaje kwenye Biblia? Anasema ombeni msije mkaingia wapi?
Majaribu.
So prayer ni kitu cha before, sio after. Watu wengi wanaomba baada ya kuingia, sio before hawajaingia.
Oh yes.
Halo, naongea na mtu hapa.
Hello.
So we kabla hujaingia kwenye shimo hilo, hakikisha una hazina ya maombi. Hata unapoingia kwenye hilo shimo, hayo maombi yatafanyika kuwa ngazi ya wewe kutoka katika jina la Yesu.
Oh yes. Amen.
Shimo hilo hilo ambalo aliingia mtu mwingine, ukaja na ukaingia wewe, yeye mpaka leo hii bado yupo, lakini wewe ulitoka. Unakuja kujiuliza ni kitu gani kinachosababisha huyo atoke? Mwanangu, maombi ni hazina. Maombi unahifadhi kwenye benki yako. Kuna siku ya taabu inakujaga, kuna siku ya taabu huwa inatokeaga, na siku hiyo ya taabu hauwezi kuondolewa na chochote isipokuwa nguvu ya maombi uliyoomba kwa miezi 3, miezi 4 iliyopita hapo nyuma.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi alishawahi kunifuataga mwanangu mmoja akiwa na changamoto fulani kwenye kazi. Nikamwambia sikiliza, nikwambie kitu kimoja. Hiyo changamoto haijaja hivi hivi. Akaniuliza una maana gani? Nikamwambia sikiliza, kwani ni kitu gani kimetokea kwenye ofisi yako? Anasema tu bosi alinipongeza mbele za watu. Akasema kuanzia leo safari za wapi atakuwa anaenda huyu kwa sababu ameonekana ni mchapakazi sana kuliko wengine. Anasema ghafla tu nikashangaa ofisi nzima inanichukia. Halo, halo,
Hello.
sikiliza, kama bado hauko tayari kukabiliana na vita hii, naomba ili ombi usiliombe na kumwambia Mungu nipeleke kiwango kingine. Kama hauko tayari kukabiliana na maneno ya watu na vita na kila aina ya takataka, usiombe ili ombi, kwa sababu wengi wanaoliomba ili ombi la kwamba Mungu awapeleke viwango vingine kwenye maisha yao ni wale ambao tayari wamesha machua na wamejiandaa namna ya kukabiliana na hiyo vita.
Oh yes.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ukishaona misuli yako ya imani ni midogo, usiliombe ili ombi, kwa sababu vita itakapoinuka haitakuangalia wewe ni wa kike ama ni wa kiume, itakupiga tu. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
So before hujaingia kwenye mambo viwango, hakikisha kwanza umetafuta nguvu ya kutosha.
Oh yes.
Hata kama vita itainuka, hiyo vita haitakuangamiza.
Oh yes.
Akaniambia, kwa baba nataka nifanye. Nikamwambia kosa ulilofanya ni moja, haukuwa na nguvu ya kutosha wakati unapandishwa cheo. Akaniambia, kwa hiyo nitapaswa kufanya. Nikamwambia sikiliza, ulipaswa kutengeneza mazingira mazuri ya kuwa na nguvu. Alafu hivi Mungu anapotaka kumpandisha mtoto wake cheo ama kiwango chochote, huwa ana kaida anampa taarifa ili aanze kujiandaa namna gani ya kuweza kufanya kupandisha hiyo cheo. Utasema mtumishi wa Mungu, hiyo kitu iko wapi? Sikiliza, muulize Daudi. Daudi kabla hajapandishwa kwenda kwenye cheo cha ufalme na kwenda kuongoza watu, alianza kwanza kuongoza kondoo porini. Alianza kuenda mahali anachunga mbuzi. So vita alizoanza kukutana nazo za kuua dubu, za kuua simba akiwa porini, kumbe Mungu alikuwa anamwandaa kwa ajili ya kuja kumuua Goliath. Kuna baadhi ya vitu vingine kabla Mungu hajakupeleka kwenye hiyo vita, anaanza kukuwekea maandalizi leo hii.
Oh yes.
So kuna vita leo hii utaipiga, sio kwamba ndio hatima yako, ni maandalizi tu ya kwenda kushindana na Goliath wako baadaye.
Amen. I receive.
Halo, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sio kila vita inayoinuka kwako leo hii unajua hii ni vita ya hatima yako. Kuna vita nyingine ni maandalizi, ni sehemu ya kujiandaa, sio kwamba ndio adui yako sasa huyu ukimpiga. Unajua kuna aina ya maadui. Kuna adui mwingine ukimpiga hakuna chochote kitakachoongezeka kwako, alafu kuna adui mwingine ukimpiga kuna maongezeko yanatokea kwako. Goliath alivyompiga, Goliath ilitosha kumpatia mali, mke na pia nafasi katika ikulu.
Amen.
So lakini kuna mtu mwingine ukipigana naye hata mia upate, umepoteza nguvu. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
So sometimes you need to be careful ya kujua kwamba ni vita gani ambayo inaweza kanipandisha mimi viwango vingine.
Mimi ndio maana si kila maneno ninayosikia kwenye maisha yangu ninaweza kujibu. Sio kila neno naweza kujibu. Maneno yote nikasikia mengi, lakini kama kuna sehemu ambayo naweza nikajibu, ni sehemu ambayo Mungu ataniambia jibu. Ukishajibu hapa kuna kiwango unaenda. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana kwenye maisha yako sio mwepesi wa kujibu kila kitu.
Oh,
Usio mwepesi kila watu wanaosikia maneno. Tunasikia Jack amefanya hivi na hivi. Tunasikia fulani na unatokea tu mbele yako. Mlikome, sikiliza. Aina nyingine ya ushindi sio kujibu, ni kwenye kukaa kimya.
amen.
Usitake kuwaaminisha watu bila ulivyovisikia ni kweli ama sio kweli. Wakati mwingine kujitetea ni aina fulani ya udhaifu.
Oh, yes.
Haleluya.
Amen.
Kujitetea ni aina fulani ya nini? Ya udhaifu. Ni kweli wanakushambulia kwa maneno, sikiliza, ili umachue kwenda viwango vingine, kaa kimya. Halo, sio kila viwango unapandishwa kwenye maisha yako vingine, sio mpaka wakati mwingine ujibu.
Hello.
Wakati mwingine hautoi silaha wanaoitaka wao, unatoa silaha ya ukimya.
Oh, yes.
Ukimya ni silaha.
Go deeper.
Wewe unaweza ukaiona ni ya kawaida. Kuna watu walishinda vita kwenye maisha yao, sio kwa kujibu, kwa kukaa kimya. Hivi unalijua ya kwamba kuna watu wengine wanakuletea maneno na wanataka utakapojibu tu ndio anguko lako linapotokea. Yaani ile maneno wanayoongea sio anguko lako, lakini anguko lako utakapojibu. Haleluya.
Amen.
Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa.
Amen.
Juzi nilikuwa nimeenda kumuona ndugu yangu DCA. I remember that kama kuna watu ambao wameshapita kwenye mitandao, kuna kipindi akawa anachafuliwa sana. Maneno yalikuwa ni mengi sana. Mpaka nafika mahali ananiambia, ndugu yangu, sielewi nifanye nini. Nikamwambia, sikiliza. Kaa kimya. Usijibu chochote. Asema na simu ni nyingi, watu wanapiga. Kila akipokea anajua ni simu ya huduma. Tumesikia hivi. Hebu ingia mtandaoni, kuna watu wanaongea hivi kuhusu wewe. Hivi niambie, ni kweli? Nikamwambia kaka, utawajibu wangapi? Kila mmoja utamjibu? Hapana, haiwezekani. Kwa kuna wakati mwingine kiwango cha wewe kuonyesha kama umekua, sisi kitutambulisha kama umekua, sio kwenye kujibu, ni kwenye kukaa kimya. Ndio kitatuambia kwamba huyu mtu ameshakuwa, huyu mtu amemachua, viwango vyake sio vya kawaida.
Amen.
Mimi niamini mimi, hata kama unamuona mtu leo hii unayemheshimu wewe, yuko huko duniani unayemjua wewe, lakini kama unaona kwenye vita ya maneno watu wanaozungumza, anatoka mbele za watu na kuanza kujibujibu tu, I say kuna namna tu anaweza akawa anaonekana ni anaheshima, lakini kuna kautoto fulani bado kako ndani yake. Kwa sababu mtoto ndiye ana uwezo wa kujibu kila kitu anachokisikia juu yake, lakini mtu ambaye ameshakuwa na amemachua kwenye level fulani, hata umwambie kitu gani leo hii, maneno gani asikie leo hii, hajibu. Nikamwambia ndugu yangu, nikamwambia hivi, kitendo cha wewe kukaa kimya ndio kumekufanya mpaka leo hii ukawa hapo. Laiti kama ungetaka kujibu kila mmoja anachokiongea, na mkini ungeshapotea na usingekuwepo kabisa. Halo?
Hello.
Halo? So sio kila aina ya vita unapigana kwenye kujibu. Vita vingine unapigana kwa kukaa kimya. Kwa sababu kukaa kimya pia leo ni silaha. Tena wewe bora mtu ajibu kuliko kukalie kimya. Watu wanaoongea sio hatari kuliko wanaokaa kimya. Haleluya. Kwa sababu anayekaa kimya hauelewi anawaza nini, anafikiria nini, ana mpango gani, wewe hujui.
Amen.
Wewe unashambulia tu, ndio maana hivi, ndio maana hivi amekaa kimya. Ndio maana hivi amekaa kimya. Siku atakapokuja kutoa jibu lake, hatotoa jibu yeye, ni Mungu ndiye amekuwa ametoa jibu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So jibu la mtu mkimya leo hii akija kulitoa baadaye, hajajibu yeye, ni Mungu amejibu. Chunguza watu wengi sana ambao wage wanasema wanakaa kimya, wanatukana wanakaa kimya, wanaongelewa wanakaa kimya, huwa hawajibu. Siku akija akatokea akajibu, sio yeye amejibu, ni Mungu huwa anajibu kwa niaba yake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi ninakuombea katika jina la Yesu, Mungu akakujibie kila aina ya maneno wanaongea mabaya dhidi yako.
See.
Mungu akakutetee kwenye kila aina ya vita wanaokupiga kwenye maisha yako. Anasema nami nitawapigania, nanyi mtanyamaza kimya. Sio kila vita inayoendelea kwako Mimi naamuru katika jina la Yesu Kristo, Mungu akushindie hiyo vita kuanzia sasa.
Amen.
Mungu akushindie vita hiyo kuanzia sasa.
Amen.
Hiyo vita ya uchumi ushindiwe kuanzia sasa.
Amen.
Hiyo vita ya magonjwa ushindiwe kuanzia sasa.
Amen.
Hiyo vita ya kiroho ushindiwe kuanzia sasa kwa jina la Yesu.
I receive in Jesus. Amen.
Sometimes unaweza kujiuliza kwamba nimechoka, mbona toa, mbona sielewi, kila ninachowaza sielewi. Sikiliza nikwambie kitu. Yuko Mungu ambaye huwa anawainua wanyonge waliokati chini, ambao wamekata tamaa na hawaoni tumaini lolote kwenye maisha yao. Huyo Mungu huwa anawaganga mioyo na kuwainua na kuwaketisha na watu wakuu. Mimi ombi moja ambalo nakuombea, usiketishwe na watu wakuu, bali Mungu akufanye wewe kuwa mtu mkuu katika jina la Yesu.
Oh yes.
Unaelewa? Nasema hivi, Mungu akufanye wewe kuwa mtu mkuu katika jina la Yesu.
I receive.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu ambao wewe unaweza ukaona tu, unaweza ukajichukulia poa, lakini kuna mtu mwingine anakutazama wewe kama role model wake kwenye maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna viwango Mungu akikuinua anakupa na watu sahihi. Hakupi tu mapi, anakupa na watu sahihi.
Oh,
Ili ombi langu pia, kila kiwango utakachopandishwa kwenye maisha yako, Mungu akakutendee na watu wapya. Mungu akutendee na watu wapya.
I receive.
Mungu akupe na watu wapya, watu sahihi wa kuweza kushirikiana nao kwenye kila jambo katika jina la Yesu.
I receive. I receive.
Hizi vita ambazo unaona kazi imeinuka tu pa, uelewi inatoka wapi, hapa imeinuka tu. Kama madhabahu yenu ya familia ina sense kwamba unaenda kuongezewa mishahara na inataka ikuharibie, aisee, tunaibomoa katika jina la Yesu.
Jesus.
Kila madhabahu inayokupiga vita unapoongezeka, anasema tunaibomoa kwa jina la Yesu.
Amen.
Hebu fungua kwenye kitabu cha Zakaria, kuna kitu kimoja nataka nikuonyeshe. Unasemaga nini? Kuna watu wengine wanawekaga milima mbele yako, hawataki upite. Zaradushke ende. Fungua kitabu cha Zakaria, Zakaria 4 mstari wa 7. Hii nakumbuka nilifanya nikiwa kwenye chumba cha maombi, nikiwa naomba. Niliposoma huu mstari nilipata nguvu moja ya kuendelea kuomba. Na nikawa na dili na watesi wote waliokaa mbele yangu. Yaani kuna watu wanaekaga milima, wanaekaga changamoto, wanaekaga matatizo, wanakaga wao wenyewe kukuzuia. Soma hiyo Zakaria 4:7 inasema.
Neno Kristo yasema, nani wewe ee mlima mkubwa
Ehe. Nani ewe mlima mkubwa mbele?
mbele ya Zerubabeli?
Ehe.
Utakuwa nchi tambarare,
Anasema utakuwa nchi tambarare.
naye atalileta lile jiwe la kuwekwa juu kabisa.
Hebu subiri kwanza hapo. Kuna swali na ni nani huyo ambaye amesimama mbele yako? Ambao unaonekana ni mlima mkubwa. Biblia inasema hivi, wewe mlima utaenda kuwa tambarare. Ewe mlima, mlima wowote kwenye maisha yako, ninakuombea katika jina la Yesu Kristo, mlima wa magonjwa wowote kwenye maisha yako, uwe mlima wa uchumi kwenye maisha yako, uwe mlima wowote kwenye maisha yako, ukaondolewe na hali ya tambarare ikatokea kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Hebu rudia, anza mwanzo wa mstari, kuna watu wengine hawajauelewa. Hiyo ni prayer point ukiingia kwenye maombi hiyo.
Nani wewe ee mlima mkubwa
Nani ewe mlima mkubwa?
mbele ya Zerubabeli? Utakuwa nchi tambarare.
Ona sasa, anamwambia kabisa, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Shida yako ni huwa haunaga desturi ya kuwasemesha milima iliyosimama mbele yako. Milima usipoisemesha itaendelea kukutesa. Milima usipoisemesha itaendelea kukusumbua. Just imagine, ni mlima lakini unasemeshwa.
Oh yes.
Mlima sio unawezekana kama mlima Kilimanjaro, inaweza kana ni changamoto imesimama mbele yako, huo ni mlima. Anaambia usemesha hapa, na mwisho wa siku anamwambia, anaambia utakuwa nchi tambarare. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Just imagine kama leo hii utoke hapa uende kwenye mlima Kilimanjaro afu uanze kuusemesha Kilimanjaro, afu uambie Kilimanjaro utakuwa tambarare. Yaani hautakuwa tena na muinuko wote. Unajua kuna watu wanaweza kukuona ni kichaa, lakini ukiingia katika ulimwengu wa roho, huyo mtu anafanya kitu kweli. Na maana changamoto yoyote kwenye maisha yako ukiisemesha, ina masikio itakusikia.
Kila mlima ulio mbele yako leo ukiusemesha utakusikia katika jina la Yesu.
Oh yes.
Na ninatangaza in the mighty name of Jesus, kila mlima wote uliosimama mbele yako leo ukawe tambarare.
I receive.
Nasema leo ukawe tambarare.
I receive.
Nasema leo ukawe tambarare. Huo mlima.